Jina langu ni Mwanahawa Ali Rashid, ni mwanafunzi wa Preform 5 wa Arusha Science Combination PGM. Mbele yenu hapa ni system ya kilimo inayoitwa hydroponics. Hydroponics ni system ya kilimo ambayo haitumii udongo katika sustaining ya plant yako. Kwa nini tunasema haitumii udongo? Ni kwa sababu kwanza mimea lazima iwekwe, ipandwe katika sehemu ya kitalu ndogo kwa ajili ya kufanya growth yake first stage. First stage ya growth inasaidia sisi kuhamisha miche katika hii system ya pipes hapa ambayo mnaiona. Pia importance au mechanism ya hii system ni kwamba kwanza maji yapo kwenye tanks. Yale tanks zinakuwa tank A and B. Tank moja tunaweka all the supplements ambayo ina include all the fertilizers na nutrients ambao kuna macro and micronutrients. Nutrients hizi zinasaidia mmea kustawi na kuwa wenye afya zaidi na kuwa wenye virutubisho zaidi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Pia system yetu iko advanced na solar pump ambayo solar system inasaidia, solar power inasaidia system yetu kuwork. Maji hayo yanapampiwa to the first course ambayo system yetu iko advanced yani kuwa na mimea 320 katika ukalimishaji wake. Tumeipanda kwenye vertical system. Vertical system inamaanisha kwenda juu rather than horizontal ambayo tumeshazoea. Hii inasaidia kwanza kutumia sehemu ndogo kwa ajili ya mazao mengi na pia inasaidia kwamba kuwa na structure nzuri ya mazao yetu. Pia hydroponic system ni aina tofauti tofauti. Kuna aeroponics, nutrient flow na ebb system. Hizi ni system ambazo zinatumika sehemu mbalimbali tukiachana na Tanzania, nchi mbalimbali kama Sweden, US na nchi kadhalika. Katika system yetu hapa inaitwa nutrient flow drip system. Tunasema nutrient flow kwa sababu tunajua kwamba plants zetu zinahitaji macro and micronutrients. Macro ni zile nutrients ambazo zinahitajika kwa wingi na micro ni zile ambazo zinahitajika kwa uchache. Kuna three types of hapa tumetumia three types of macronutrients ambayo ni nitrogen, potassium na phosphorus. Hizi nutrients zinasaidia a plant to grow strong, na pia tumetumia urea ambayo inasaidia ukuzi mkubwa wa mazao yetu. Kwenye tank zetu tumezungushia charcoal au mkaa. Mkaa unasaidia kuabsorb heat inapojuziwa na sun during the day. Inavyo absorb, kuna system ya kudrip maji au ku cool down ule mkaa ili mradi chemicals zetu au fertilizer ambazo zimetumika zisi overheat au kuzidi pH ambayo ita affect mazao yetu. Pia katika hii system inasaidia zaidi kupata mazao mengi au kupata mavuno mengi compare na system nyingine. Na sio kwamba kwa sababu tumetumia mboga mboga basi ni mboga mboga peke yake, hapana. Unaweza kutumia kugrow nyanya, strawberries, spinach na mazao mbalimbali. Ila tofauti yake ni kwamba diameters ya kwenda juu na upana wake inakuwa tofauti, ili kusaidia zao moja lisiingiliane na ukuzi wa zao jingine au mizizi isishikane na zao jingine. Umuhimu mwingine wa hii system ni kwamba inasaidia kuweka large scale farming in a small area. Unaweza ukawa na mazao mengi sana. Kusema platform yetu ni mazao 320, ila ukiamua kufanya zaidi mazao 1000 unaweza kwenda tu juu, kwa sababu vertical system ni kupanda juu rather than a sides au horizontal. Hivyo basi inasaidia kufanya large scale farming kwenye sehemu ndogo zaidi. Yeah, hiyo ndo hydroponic system. Hii system tumeifanya kwa sababu mbalimbali. Kwanza, tunavyojua saizi kuna mabadiliko mengi ya tabia nchi. Hivyo hatuwezi kujua kiwango dhahir cha mvua au udongo utakuwa aina gani. Hivyo sehemu nyingi sana zina mazingira ambayo sio factorful au sio effective kwa ajili ya growth of many plants. Ndio maana tunatumia hii system kwa sababu inatumia kwanza maji machache. Kama sisi tumetumia industrial based fertilizers ambayo tunajua kabisa kwamba kila mmea unatumia 0.5 milliliters. Hiyo basi kwenye 120 liters tuna uwezo wa kutumia hayo maji au hizo chemicals na fertilizers kwa muda wa wiki mbili mpaka wiki moja na nusu mpaka wiki mbili. Kwa baada ya wiki mbili huwa tunabadilisha maji kuliko ile kila siku unaenda kumwagilia, kwa sababu tukimwagilia huwaga tumwagilii mmea, tunamwagilia mchanga ili zile nutrients za kwenye mmea zichanganyike ili mmea ziweze kuchukua kutoka kwenye mchanga. Sisi kama wanafunzi katika kufanya hichi kilimo cha hydroponics kuna economical importances au aims na zile za kawaida. Economic ni kwamba tutapata mazao mengi kwa sehemu ndogo. Kwa hiyo mazao haya tunaweza kuyatumia kuyauza katika the society of Oljoro au jamii yetu ya Oljoro hapa. Na pia kama tukifanikiwa kwenye hii project ikaja kuwa more effective, tunaweza kutumia other things, other mimea kama nyanya, na kama nyanya zetu zitakuwa zimekubali vizuri, tunaweza tukaziuza kwa sehemu mbalimbali Tanzania.